Naam, karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ambayo inafahamika kwa jina la Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuweka filter kwenye video, jinsi ya kufanya video yako iwe bora. Tunaona hapa video yetu imebadilika na kuwa video ya black black fulani. Hii video ambayo unaiona hapa au hii rangi ambayo unaiona hapa ni kwamba hapo nimecheza na filter tu katika editor yangu. Lakini pia hata hapa pia unaona rangi imebadilika na kuwa rangi ya tofauti kidogo, rangi ya story, rangi kama hii hapa unayoiona hapa. Lakini pia unaweza kubadilisha rangi ikawa kama hivi, umeona eh? Kwa hiyo sasa kucheza na rangi kama hivi kuna kusaidia wewe video yako kuonekana bora, lakini pia mtu kuendelea kuitizama, kwa sababu video yako kama sio bora hakuna mtu yote ambaye ataendelea kuitizama. So kama wewe ni creator video au creator content, basi unadhani utakuwa unahitaji kitu hichi kifanyike au unahitaji kitu hichi kijulikane kupitia Teacher Sauti ya Sifa au nikufundishe kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Bado hujachelewa, twenzetu kwenye kioo cha simu ili tuweze kujifunza jinsi ya kuweka filter au ya kuadjust video na video iwe bora sana, video iwe ya kuvutia, video yenye kupendeza. Zeni baada ya hapo utaweka mtandao ambao unautaka wewe, aidha inaweza kuwa TikTok, YouTube, Facebook na mitandao mingine kadha wa kadha. So twende kwenye kioo tukajifunze. Naam, basi nikukaribishe tena katika kioo changu cha simu. Kwa mara nyingine tena nimekuja kukufundisha jambo moja muhimu sana kuhusiana na video yako. Leo nimekuja kufundisha mambo mawili hasa ya kuzingatia ili video yako iweze kutoka quality, lakini pia iwe nzuri na ya kuvutia sana. Jambo la kwanza ni kuhusiana na filter, lakini jambo la pili ni kukupa ushauri wakati unahifadhi video yako kwenda katika device yako au simu yako. Unatakiwa ufanyaje ili video itokee quality, video iwe HD, video iwe nzuri kabisa. Sasa leo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia filter kwenye edit yako bila kwenda TikTok ama bila kwenda Snapchat. Cha kwanza kabisa itakubidi uwe na editor yeyote, ambazo editor hizo zinapatikana Play Store. Kuna editor ambayo inafahamika kwa jina la KineMaster, lakini pia kuna editor moja ambayo inafahamika kwa jina la CapCut, lakini kuna editor moja ambayo inafahamika kwa jina la YouCut, lakini pia kuna editor nyingine nyingi sana. Sasa mimi nitakwenda kutumia editor moja ambayo inafahamika kwa jina la YouCut. So YouCut ndio hii hapa ambayo unaiona hapa, lakini kikubwa zaidi YouCut inapatikana hasa Play Store ama App Store. Wale ambao mna simu za kawaida YouCut inapatikana pale Play Store, lakini wale ambao mna iPhone au mifumo mingine ya iPhone YouCut inapatikana pale App Store. So utakwenda kuifungua hii application, wewe kuipata nenda hapo Play Store ama App Store kuidownload, kisha baada ya hapo ifungue kama mimi ninavyokwenda kuifungua. So leo nimekuandalia video hii kwa dhumuni moja au kwa mambo makuu mawili hasa kwa pamoja ni kwamba video yako iwe kali, video yako iwe nzuri, video yako iwe HD. So katika hii application kuna maneno kama haya, kuna YouCut, lakini pia kuna Pro, lakini pia kuna AIN, lakini pia kuna jumlisha, lakini pia kuna N afu kalama fulani ka action ya video. So utakwenda kubonyeza jumlisha. Ukishabonyeza jumlisha moja kwa moja basi itakuletea mambo kama haya. Cha kwanza itakuletea new project, lakini cha pili itakuletea video yako ambayo uliendelea kuiconvert ama kuitengeneza. Cha tatu itakuletea drafts. Wote enda hapa kuna new project. Ukienda kuna new project, so application yako au mfumo wako utakuwezesha kupata video ambazo unazo katika device yako, hasa katika simu yako. Sasa mimi cha kufanya hapa takwenda kuchagua video ambayo itakuwa the best special, ambayo hii itakufanya wewe utizame au kujifunza vizuri zaidi. Takwenda kuchukua video hii hapa, hii ambayo unaiona hapa.
So video hii baada ya kuibonyeza hapa chini wanaonyesha kwamba nimeselect video moja ambayo ni hii hapa, lakini pia unaweza kuselect photo ama vitu vingine kadha wa kadha. Baada ya kuselect hii video tabonyeza mshale kama hivi. So baada ya kubonyeza mshale, basi video yangu itakuwa hapa. Sasa hii video watu wengi sana wamezoea kwamba ili kuweka ubora au ili kuweka UHD ni kwamba ni lazima tu kuweka kwenye picha, ama kama unataka kuweka kwenye video basi utatumia TikTok ama Snapchat, lakini bila kujua kwamba katika edit pia unaweza kuweka video iwe inaonekana vizuri kabisa, iwe inaonekana bora kuliko unavyodhani. Sasa mimi hapa katika mfumo wangu wa application kuna vitu kadha wa kadha, lakini kabla sijaingia katika vitu hivyo au kabla sijakufafanulia kuhusiana na vitu hivyo, nikukumbushe tu kwamba jina langu naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa, na hii hapa channel ya online hasa katika jukwaa dogo kabisa la Google, yani nikizungumzia YouTube, inafahamika kwa jina la Teacher Sauti ya Sifa. Utanipata ukiandika hivyo hapo juu, lakini pia hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata mafunzo kama haya na mengine kibao ambayo yanakuja, ambayo yanatoka hapa Teacher Sauti ya Sifa. So nipende kusema kwamba katika mfumo wangu huu leo kuna vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa kuna trend, lakini pia kuna muziki, lakini pia kuna filter. Sasa tunakwenda hapa kuna filter, ambapo nimesikia vijana wengi sana ambao wamesema kwamba eti mwanaume unatakiwa usijiwekee filter, sijui mwanaume unajiwekeaje filter. So mwanaume unajiwekea tu filter vizuri, kwa sababu filter sio kwa ajili tu ya kubadilisha muonekano kwenda kwenye urembo. Filter ni kwa ajili ya kufanya video yako iwe bora, video yako iwe HD vizuri kabisa. Sasa utatakiwa ubonyeze filter. Yeah. Ukibonyeza filter watakuletea vitu ambavyo wenyewe wameshavitengeneza, ambavyo hapa chini kuna vitu kama hivi hapa. Kuna bright. Nikibonyeza bright, angalia video itabadilika hapo. Umeiona video imebadilika. Lakini pia kuna story, angalia hii ndio story. Lakini pia kuna natural. Hii natural, umeona video inabadilika. Angalia story rangi yake, angalia natural, angalia William hii hapa, taibonyeza. Umeona rangi yake. Angalia dark. Hii dark inamaanisha kwamba so ni hali ya uvuguvugu ama hali ya giza ambayo kwetu wanapenda kufanya kama ni kumbukumbu katika maigizo yetu au katika video zetu za Kitanzania. Sasa basi ukiweka dark video inakuwa kama hii. Hii yote ni kusaka ubora, lakini sasa leo hatujaja kuchukua filter ambazo wameshazitengeneza watu ambao wali create hii application ya YouCut. Kwa hiyo nitakwenda hapa kuna original. Tafadhali ndugu mtazamaji, so nimepata comment nyingi sana zikisema kwamba Teacher Sauti ya Sifa punguza urefu wa video, na ndio maana umeniona naongea kama cheleani ili kupunguza urefu wa video. Kwa hiyo sitopenda mtu aanze kuniambia unaongea sana, yani unaongea sijui kama nini kama nini. Kama unaona video yangu ni mbaya, hauitaki, mafunzo yangu ni mabaya, na kuruhusu ukate video. Yeah. Unajua ili ufanikiwe, ili usonge mbele ni lazima ukweli usemwe. Kama unaona video yangu inakukera, kata video. Yeah, ni hivyo tu. Yeah. Sitopenda kuanza kuona eti comment kwamba unaongea sana sijui inakuaje kuaje, sijui hamna kitu. Toa video kama unaona haikuvutii. Ni hivyo tu. So wale ambao mnataka kujifunza, tuendelee kujifunza. Sasa hapa mimi nimeweka original. Hii original inamaanisha kwamba ni video yangu ambayo jinsi ilivyokuwa tangu mwanzo. Sasa hii ni video hata nikiplay hapa, umeona? Hii ni video. So unaweza kuweka video yoyote ambayo umeshairekodi kwenye simu yako ili iwe na ubora kama wa kamera. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kuweka hapa original, taenda hapa sehemu moja imeandika filter, afu ya pili imeandika adjust. Mimi nitabonyeza. Nikishabonyeza hapo ataniletea vitu vingi sana. Kuna hii lightness, kuna contrast, kuna Wilmat, kuna TINT, kuna saturation. So vitu vingi sana kadha wa kadha viko hapa. Mimi cha kufanya nitakwenda kwenye hii lightness ambayo ndio ipo hapo. Nikibonyeza hapa kwenye contrast, umeona kana kwa ka orange kana mia hapa, lakini kitaenda hapa kwenye lightness. Hii lightness inafanya nini hasa? Hebu ngoja tupunguze. Umeona inaleta mwanga. Kwa hiyo nikifanya hivi, umeona video inavyokuwa jamani. Umeona? Umeona? So nikifanya hivi, umeona? Nikiongeza, angalia naongeza hapo. Umeona? Umeona umenipata paka hapo? Hiyo naongeza. Nimependa mwanga huu hapa. Ukiachana na mwanga wake ambao ni huu hapa.
Ni huu ndo mwanga wake. Sasa mimi nitaongeza paka hivi. Umeona video inavyokuwa bora. Sasa takwenda kuna contrast tap. Nikishabonyeza hapa kuna contrast pia ta adjust, tashusha vili nione nafanyaje. Umeona hii contrast inaleta uvuguvugu, kwa hiyo taipeleka ili ikolee. Umeona video inavyokuwa jamani. Tap, umeona? Sasa baada ya hapo takwenda pia kwenda hapa kwenye wheel mat. Yeah, tabonyeza. Tapunguza ili nijue. Umeona jamani, umeona hapo? So taongeza kidogo. Yes, umeona? Takwenda kuna TINT pia taangalia, inaongeza rangi fulani hivi. Kwa hiyo itaiacha tu. Lakini pia takwenda kwenye saturation. Hii bwana inakoleza. Kwa hiyo nikifanya hivi, umeona kijiji chote kinapauka, lakini nikiongeza kama hivi, so kijiji kinakuwa kinang'aa hicho. Hicho umekiona kimefikia paka hatua hii hapa ya kung'aa kama hivi, umeona? Kwa sasa mimi hapa tapunguza, taweka hata 35. Lakini pia nitakwenda kuna fade. Hii fade, so umeona inaongeza hivi, kwa hiyo nitapunguza. Nitakwenda kuna highlight. Hii highlight inaleta kama mwanga fulani hivi, kwa hiyo nitakapunguza tu kidogo hapa. Takwenda kwenye shadow. Shadow manake ni kimvuli, kila mmoja anafahamu, lakini kuna baadhi ya watu hawafahamu. Kwa hiyo hapa kuna shadow pia tapunguza kama hapa hivi. Lakini pia hapa kuna vingine hivi ambavyo aga sivifuatilii sana. Takwenda tu hapa kuna sharpen. Hapa kuna sharpen nitaongeza kidogo. Nadhani umeona video ilivyokuwa bora. Hii ndio video yetu, ambapo hii ni video ambayo imewekewa filter. Lakini nikikuplaya video ambayo haijawekewa filter ambayo ni kama hii hapa, utaona utofauti wake. Utofauti wake upoje? Angalia. Hii hapa ambayo nakuwekea hapa ni video ambayo haina filter. Hebu iangalie. Umeiona? Sasa nakwenda kuziweka zote uzione kwa pamoja. So hii hapa. Hii hapa ili ujue kabisa utofauti upo mkubwa sana. Hii hapa nakwenda kuikuza hapa chap chap. So vitu baadhi ambavyo navifanya hapa, kila kitu kwenye editor kina kipengele chake. Kwa hiyo kama utatamani kitu chochote unaweza tu ukaniambia hapo kuna comment. Umeona nimeweka video mbili, kuna moja ambayo imewekewa filter, kuna moja ambayo haijawekewa filter. Pia naweza nikaziunganisha vizuri tu kabisa hapo. Hizi hapa. Tizama. Upande huu huku imewekewa filter, lakini upande huu hapa haina filter. Tizama. Umeona? Kwa sasa nikitoa hii hapa ambayo haina filter, umeona video inavyokuwa. Hii ndo ambayo nimewekea filter. Lakini pia nikirudisha ile video ambayo haijawekewa filter inakuwa ni hii hapa. Itizame hii hapa. Hii ndo video yetu, umeona? Umeona video inavyokuwa. Hii ndo video ambayo haina filter. Basi nikitoa hii video ambayo haina filter, ambayo tumewekea filter ni hapa. Na video ambayo umewekea filter kwenye edit itakuonyesha tu alama kama utu hapa ambapo tunamaanisha ni filter. Umeona hii filter na utu hapa tu alama tunafanana. Kwa hiyo hii ina filter, itizame ilivyong'aa. Umeona? Umeona inavyong'aa. Lakini tukija kwenye video ambayo haina filter ambayo ndo hii hapa, iangalie.
Naam, natumaini umejifunza jinsi ya kutumia filter au umefafanulia kuhusiana na editor na jinsi ya kufanya video iwe bora au kuiongezea quality ama rangi ama mwanga kupitia kipengele ambacho kinaitwa filter. So baada ya hapo unaenda kwenye adjust kama sijakosea. Kwa hiyo utakuwa umeelewa au natumaini kwamba utaenda kutoa video nzuri. So mambo yote hayo, jinsi ya kusave video na kuweka filter ama adjust, yanakuwezesha wewe video yako kutizamwa, video kuwa na quality nzuri, lakini pia video yako kuwa bora. Kumbuka kwamba video yako kama sio bora haitotizamwa. Kama video yako sio quality haitotizamwa, kwa sababu kuna video quality, kuna video bora zipo. Kwa nini watizame video ambayo ni mbaya? So nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Channel yetu inaitwa Teacher Sauti ya Sifa. Hakikisha tu una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video kila napoweka itakufikia moja kwa moja. Basi nikuache, nikutakia utazamaji mwema wa video zingine ambazo zinaendelea hapa YouTube. Bye, asante.